Mzigo safi kabisa unaanzia nyumbani kwa Chris. Yuko na mke wake, anamchungulia kwenye kioo, anagundua kuwa mke wake ana alosto ya madawa ya kulevya. Lakini pia juu ya meza kulikuwa na kisu pamoja na karatasi. Kisha akamuuliza, hiyo kisu ya nini? Mke wake akachukua ile karatasi na kisha akamrushia, akamwambia, yani badala ya unisaidie umeenda kutafuta talaka, si ndio? Kisha bidada akachukua kisu, akawa anamwambia, nitakuua. Mshikaji akasema, sikiliza, tulia, haya mambo ni madogo, tunaweza tukazungumza. Lakini bidada akawa anamsogelea, anamwambia, mimi nitakuua. Mshikaji akasema, sikiliza, nimejaribu kukusaidia kwenye madawa yako ya kulevya, lakini bado hujaacha tu. Bidada akasema, sasa sikia, kwa sababu umeamua hivyo, mimi na wewe leo tunauana, unatoka humu marehemu. Basi bana, zile kelele zikawa zimemshtua mama mkwe wake na Chris. Huyu mama anaitwa Grace, akaamua kutoka nje ya chumba chake, akawa anafuata kwenye chumba cha Chris. Kufika hapa akawa anasikia sauti za nitakuua, nitakuua. Akawa anagonga mlango huku ndani. Bidada akawa anataka kumchoma kisu Chris, lakini kwa bahati mbaya akateleza na kisha akaanguka. Hapa akawa amefariki hapo hapo. Okay, kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia video zetu, tafadhali bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Okay, Chris baada ya kuona mke wake amedondoka chini, akatoka ndani ya chumba chake akawa anatoka nje. Mlangoni akakutana na mama mkwe wake. Mama mkwe wake akawa ameingia ndani akakuta mwanae tayari amekwisha kufariki. Akawa analia, anamwamsha mwanae, lakini wapi ya kuamka, alikuwa amekwisha kufariki. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka siku chache baadaye. Chris alikuwa amekwisha kumpenda bidada anaitwa Kemi, na leo hii ilikuwa ni sikukuu ya kuzaliwa ya Kemi. Akaja rafiki yake anaitwa Bisi, ameleta keki, akawa anasema surprise, kuna mtu special amekuletea keki. Basi Kemi akawa anasema ameniletea keki, atakuwa mwanaume wangu. Bisi akasema inategemeana na mwanaume wako mwenyewe. Bisi akamwambia ambaye ameleta ni Emeka. Kemi kusikia hivi akawa amechukia sana, ampendi sana Emeka. Emeka yuko nje anapiga simu, lakini ndani pia Bisi yuko anambembeleza Kemi, anamwambia kwa nini umpendi Emeka? Lakini Kemi akasema ondoka, mimi simpendi kabisa. Okay, sawa. Bisi baada ya kuambiwa hivyo akaamua kuondoka. Huku nje yupo Emeka na maua yake. Akaja Bisi akamfungulia mlango akawa amemkaribisha ndani. Basi bana, Bisi baada ya kumkaribisha Emeka akamwambia wewe keti hapo, acha nikamuite Kemi. Akaondoka moja kwa moja mpaka chumbani kwa Kemi. Akafika akamwambia Kemi, sikiliza, Emeka yuko hapo nje, tafadhali nenda kaongee naye. Lakini Bisi akasema sikia, mimi Emeka simpendi hata kidogo, kuna mwanaume wangu ninampenda. Bisi kusikia hivi akaamua kujichenga. Okay, sawa. Huku nje Chris ndo anatia timu, naye ameleta zawadi kwa Kemi. Kumbuka Chris ni mpenzi wake na Kemi kwa sasa. Basi bana, Imahima akaingia ndani. Muda anaingia ndani, Kemi naye ndo anashuka ngazi. Mshikaji wetu Emeka akafikiri ndo anakuja kwake, lakini akapitiliza moja kwa moja mpaka kwa Chris. Wakiwa hapa wakawa na kiss. Emeka anaumia sana. Kemi anachokifanya ni kujibebisha tu kwa Chris. Basi wakachukuana wakawa wamepanda juu. Huko Emeka akabaki anasema wala hata sishangai Kemi kuwa na mwanaume, kwa umri wake huu alistahili kabisa. Bisi akawa anamtia moyo Emeka akamwambia hata usijali, mambo mazuri hayataki haraka. Emeka akachukua zawadi zote alizokuwa amezileta pamoja na fedha, akawa amemkabidhi Bisi, akamwambia hizi zote ni za kwako, na kisha mshikaji akaamua kusimama na kusepa. Okay, Bisi akabaki anazihesabu zile noti, akawa ana enjoy kweli kweli. Baadaye akaamua kuelekea chumbani kwa Kemi, akamkuta Kemi yuko anaangalia cheni ambayo ameachiwa na Chris, lakini akawa anamwambia Emeka, hizi zote zawadi alikuwa amekuletea wewe. Kemi akawa anasema mimi simpendi. Akasema ehe, nimekumbuka, sikiliza, Chris ameniambia atanitoa out. Alinishika hivi akawa ananishika mkono ananipapasa papasa, akaniambia nitakutoa out. Basi bana, wawili hao wakawa wanafurahi sana. Kemi akasema sikiliza, na hiyo out tutaondoka mimi na wewe. Bisi akawa amefurahi hapa. Okay, siku ikafika bana. Kemi akawa amejiandaa, amevalia vizuri, akawa anamwambia Bisi, vipi hapa, atanipenda eh? Akachukua simu akampigia Chris akamwambia sikiliza, sisi tumekwisha kujiandaa, tuko tayari mimi na Bisi kwa ajili ya kwenda out. Akawa anajigeuza geuza hapa, anamuonyesha Bisi, anasema vipi hapa? Bisi anasema yani Chris akikuona lazima achanganyikiwe. Basi bana, wawili hao wakawa wameondoka nyumbani kuelekea kule. Mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa Chris. Leo hii mama mkwe wake alikuwa akimfuatilia hatua kwa hatua, yani anasikiliza kila kitu anachokifanya. Akasikiliza mawasiliano yake na Kemi, akajua sehemu ambapo anaelekea. Baada ya kupata taarifa zote akasema yes, kisha akaamua na yeye kujiandaa kuwafuatilia. Okay, sawa. Mzigo unatupeleka mpaka upande wa pili. Yupo Chris, yupo Kemi pamoja na Bisi. Basi bana, Chris akawa anamwaga sela zake, maneno matamu kinoma noma. Akamwambia Kemi, niko hapa kwa ajili ya kukuvisha pete. Vipi, utakubali nikuoe? Bisi akawa anamkonyeza akasema kubali, kubali. Basi bana, Kemi akakubali.
Chris akanyanyuka na kisha akaenda moja kwa moja ili amvishe Kemi pete. Lakini ghafla binivu akafika mama mkwe wake na Chris akaenda moja kwa moja akamvua Kemi pete. Akawa analalamika, anasema, yani umemuua mwanangu ili uje kumvisha mwanamke mwingine pete. Chris akajaribu kumnyang'anya mama mkwe wake pete. Basi Kemi akawa anamsaidia, lakini akavuliwa mpaka mawigi. Mama mkwe wake na Chris akawa amechachawa, akawa anasema, yani nyie. Basi bana, Chris akaamua kuomba msamaha, akasema basi mama, basi yaishi yaishi yaishi. Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa Kemi. Wako wanapiga story na Bisi, anasema mama mkwe wake alisema alimuua mwanaye ili aoe mwanamke mwingine. Bisi akawa anasema ndiyo, nilikwambia huyu mwanaume hakufai kabisa. Sasa ona hiki kinachotokea. Kemi akawa anajihisi vibaya sana, yani anaumia kinoma noma. Basi bana, siku iliyofuata Chris akaamua kwenda nyumbani kwa Kemi, akawa anasema tafadhali naomba kuongea na Kemi, lakini Bisi akamkazia akasema Kemi amesema hahitaji kuongea na wewe kabisa. Lakini Chris akawa anasema sikiliza, nataka nimwambie kwamba mimi sijamuua mke wangu. Basi bana, Kemi kusikia hivyo akawa ameamka kitandani, akaamua yeye mwenyewe kwenda kusikiliza kile ambacho anakisema Chris. Lakini kufika hapa akawa anamcheki Chris, akamwambia sikiliza, nimekuja kukwambia mimi sihitaji kukuona. Chris akawa anajitetea, akawa anasema mimi sijafanya chochote. Lakini Kemi akasema sikuhitaji na sihitaji mimi na wewe kuwa na mazoea, tafadhali ondoka nyumbani kwangu. Basi bana, jamaa akawa anamwambia Bisi, tafadhali mbembeleze rafiki yako. Lakini Kemi akasema sitaki kusikia, kisha akaamua kuondoka. Basi Bisi akawa anamfukuza mwamba, anamwambia ondoka, mimi nataka nifunge mlango hapa. Chris akaamua kujichenga. Upande wa pili yupo Kemi, anaumia sana, anampenda sana Chris. Japo yale yaliyotokea yanamuumiza, lakini bado moyo wake unasema jambo la kimapenzi na Chris. Akawa anaumia hapa, akaamua kuja angalau kumchungulia. Unajua mapenzi huwaga yanaongea ndani ya moyo, ni hisia tu, sio kile unachokiona, hisia za kweli kutoka ndani ya virindi vya moyo vikawa vinamtesa bana Kemi. Kemi akaumia sana, akaja rafiki yake Bisi akawa anambembeleza, anamwambia sikiliza, utapata mwingine. Lakini upande wa pili yupo Chris, anaumia usiku mzima hajalala, yani anawaza na kuwazua, kila kilichoko ndani ya moyo wake kinamsukuma. Okay, sawa. Upande wa pili Kemi anawaza kumpigia simu Chris angalau asikie hata sauti yake mara ya mwisho, lakini bado moyo wake una sita sita tu, hana maamuzi. Okay, mzigo unatupeleka mpaka nyumbani kwa Chris. Leo hii alitaka kupata chochote kitu jikoni. Akiwa hapa akachukua sufuria ili angalau apakue. Mama mkwe akaja hapa akamnyang'anya kijiko, akataka kumpiga nacho. Akawa anamwambia, Nani alikwambia kwamba mimi ni mtumishi wako wa ndani? Nani alikwambia? Chris akawa analalamika akasema, hivi mama mkwe mimi nifanye nini unielewe? Halafu mama mkwe anasema, unaniuliza mimi eh? Unaniuliza mimi? Sasa endelea kuniuliza. Na hapo ndipo ambapo tunagonga besela ya sehemu ya kwanza mzigo wetu usafi. Ili kupata sehemu inayofuata hakikisha umesubscribe, umelike, umecomment na kisha tuambie, je, umeipenda ama hujaipenda? Tuendelee ama tusiendelee? Na hapo utakuwa umetisha kinoma noma.